Na vitoto vidogo unakuta kamemaliza darasa 7 tu. Kamemaliza darasa 7 kule wanaendaga kuvikusanya hivyo vitoto vidogo vidogo hivyo. Vikimaliza tu shule vijijini wanaenda kuvikusanya, mtu anaviweka kwenye kachumba fulani pale. Akishaviweka pale, anavipa vimavazi, anavipa darasa, vinakaa hapo, vinaingia hapo uwanjani. Vinabebelea mawatu, majitu, mipande ya miwatu. Mpaka unasikia ndani huzuni, uchungu. Napataga hasira na wafuataga, naambia wote nitawatia ndani wote. Msifikiri mimi ni mchungaji tu hapa. Nitawasweka ndani wote, wote. Afu kurudi yani nisiwaone hapa uwanjani kesho wote. Kwa hiyo wanajuaga pia nafanyaga vitu vya ubabe kwao. Umeona? Kwa hiyo wakishaona hivyo wanasema mama mchungaji ameshavishtukia hivi ni vitoto vya kutoka kijijini. Umeona? Lakini ni nini nataka kusema kwamba hii kitu cha utandawazi kimeondoa pia ile hali ya nidhamu, unyenyekevu, adabu kwa watoto. Vitoto vimekomaa macho. Hata tu macho kupepesa pepesa hivi kwamba ajisikia aibu anakutazama freedom hana.
Wewe ndio unaanza kuogopa.
Na vya kiume sasa hivi, vya kiume hivi, vidogo vidogo vya kiume vinavyokuwa kama yani kama vibebelu bebelu fulani hivi. Vitoto hivyo vya kiume hata mtu mzima, mama mtu mzima, vyenyewe vina adabu. Vinaweza kuambia oya, vipi mambo? Kinasomeka hapo, mimi nimekukubali, mimi nimekuelewa mama wangu. Yaani anajua kusema mama ni mama yake, afu anajifanya amemuelewa.
Anakuwa niachie namba.
Niachie namba. Yaani katoto kanajifanya kinyeni kakomavu mpaka kwa wabibi, kwa wamama. Mama mtu mzima. Kijana wa kiume anajiona yuko vizuri, anaweza kabeba mzigo ule.
Shababi.
Anaweza kabeba ule mzigo. Kwa hiyo lazima tufike mahali haya mambo ya utandawazi kwamba sijui hakuna tatizo lolote mwanamke mtoto wa kike kuwa na simu, mtoto wa kiume kuwa na simu, hakuna tatizo. Hata mimi nakubaliana hakuna tatizo. Hata mimi kuna wakati na waruhusu watumie simu, lakini umiliki kabisa kwamba mtu ajione kwamba yeye yuko shule. Unakuta mtu mwingine anakuwa na performance nzuri sana form 1, unashangaa kanaanza kupoa, form 2 kanapotea, form 3. Huwezi kuamini mtu alikuwa anapata division 1 ya 7 form 1, form 4 anapata bonge la zero lenye masikio na pua.
Kwa sababu ya hayo.
Mambo haya. Na mimi nimekutana nao watoto wananiambia kabisa, nimefanya counseling ya watoto form 6 ambao wanaenda wamemaliza sasa hivi, hao waliomaliza juzi juzi hao. Ananiambia mama, mimi kwa kweli, yaani mtu ananiambia kwamba mimi simu iliniharibia. Nimepotea kabisa kwenye level yangu, nimepotea kabisa. Kwenye ile kiwango nilichokuwa nacho nimepotea mama, mimi sielewi. Watu wanakuambia mimi sielewi na bado mwezi mmoja mtihani. Sielewi. Yaani nimekuaje mpaka nimepotea kiwango hiki? Nani katika kumchimba anakuambia ni kweli kipindi cha corona nilinunuliwa smartphone nzuri ya kusoma nyumbani. Kumbe zaka akawa anasoma, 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 amesoma vyote. Anasoma tu. Vyote anasoma. Kwa hiyo anapokuja kupata cheti, anapata cheti za vyote. Anapata.